Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, wakati tukisubiria kurejea kwa hamu kwa michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa upande wa klabu ya soka ya Simba huenda wao ndo wakawa na hamu zaidi ya kusubiria michuano hiyo, kwani bado mechi tano tu ambazo zinatosha kuifanya Simba Sports Club kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Tayari kunaonekana kuwa na mpango wa kuirejesha ligi kuu bara kwa ajili ya kumalizika mechi 10 zilizobaki kwa kila timu, kasoro Dar es Salaam Young Africans pekee ambao wao wana takriban mechi 11 mkononi. Ukitizama katika msimamo wa ligi kuu, Simba ndio wenye nafasi kubwa ya kubeba ubingwa kutokana na pengo kubwa ambalo wamelitengeneza la point baina ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africans, ambao Azam FC wameachwa idadi ya pointi 17 huku Dar es Salaam Young Africans wao wakiachwa pointi 20 mpaka ligi ambapo inasimama. Kama ligi itarejea kama jinsi ambavyo serikali iliweza kutangaza, lakini pia TFF pamoja na bodi ya ligi, Simba inatakiwa kushinda mechi tano tu za mwanzo na hapo tayari itakuwa imetangaza ubingwa, imejihakikishia kuwa mabingwa wa msimu huu kwa mara ya tatu mfululizo. Hesabu zinaonesha kama Simba watashinda idadi hiyo ya mechi, watafikisha idadi ya alama 86 ambazo Yanga pekee ndio wanaweza kuzifikia kama watashinda mechi zote 11 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini licha ya hivyo, kuna idadi ile ya mabao ya kufungwa na kufunga ambayo inaonekana pia Simba wakitengeneza idadi kubwa ya mabao tofauti, yani goal difference kati yake na vilabu hivyo ambavyo vinamfukuzia. Kwa takwimu za mwanzo tokea msimu umeanza, Yanga haikuwahi kushinda angalau mechi 8 mfululizo, jambo ambalo linaonyesha kutakuwa na ugumu kuweza kufanya hivyo, kuweza kuinyima Simba kuwa bingwa. Ikitokea Yanga ikafanya hivyo, bado safu yake ya ushambulizi inaonekana haina makali sana ya kufunga mabao mengi katika mechi moja, kwa tofauti ya mabao ya kufunga kati ya Simba na Yanga ni 32. Yanga imefunga mabao 31 katika mechi 27 ambazo imecheza, wakati wenzao Simba wakifunga idadi ya mabao 63 katika mechi 28 ambazo imeweza kuzicheza. Unaona tofauti ni zaidi ya nusu kwa uhalisia, inaonyesha kuwa Yanga haitaweza kufunga idadi ya mabao 30 katika mechi 11 zilizobaki. Na ukumbuke katika mechi zake 10 zilizobaki Simba nao wataongeza idadi ya mabao ambayo bila shaka wastani si chini ya mabao zaidi ya 10. Hivyo basi Yanga hata kama itafanikiwa kufikisha idadi ya pointi 86 ambazo Simba itapata pointi hizo mara baada ya kumalizika kwa mechi tano za mwanzo, bado ni vigumu kufikia idadi ya mabao ya kufunga ya Simba, na takwimu zinaonyesha Simba ina safu bora zaidi ya ulinzi ikiwa imeweza kuruhusu idadi ya mabao 15 mpaka hivi sasa ya kufungwa, huku Yanga ikiwa imeruhusu idadi ya mabao 20 sawa na Azam FC. Maana yake sasa hizo pointi 15 za mechi tano, kama Simba watafanikiwa kushinda mechi tano za mwanzo ama mechi tano zozote ambazo zimesalia, basi hakuna ubishi, watakuwa wamechukua mwali wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Bila shaka kama ligi itarejea, lazima kuna uwezekano wa mechi kuchezwa tatu kwa wiki moja, maana hakutakuwa na mashabiki na inawezekana zikachezwa asubuhi na kwa siku zikachezwa mechi mbili kwenye uwanja mmoja. Huo ndio mkakati na utaratibu ambao TFF wanajaribu kuweza kuandaa. Mechi tano kulingana na ratiba hiyo, Simba inaonyesha inatakiwa kurejea, kwani itaivaa Polisi Tanzania, moja kati ya mechi ngumu, na itakuwa kwenye uwanja wa Ushirika pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini mechi hiyo itakuwa ni moja kati ya mechi za mwishoni mwishoni katika kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Mara baada ya hapo, Simba wanatakiwa kwenda Tanga kuwavaa wagosi wa Kaya Coastal Union, wagosi wa Ndima, na baada ya hapo watarudi nyumbani Dar es Salaam kucheza mechi mbili dhidi ya Alliance na Mbao FC kabla ya kusafiri hadi Lindi kuwafuata Namungo FC, vijana hawa wa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Unaona mechi hizi tano kwa Simba ni ngumu hasa, na Simba inatakiwa kuanza ligi kwa kasi ya greda ili kuhakikisha inaweza kushinda mechi hizo ambazo ikifanikiwa kuzishinda tu mechi hizo ambazo nimekutajia, basi wanaweza kutawazwa mabingwa mapema kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lazima Simba ianze na ushindi pale Moshi mkoani Kilimanjaro, alafu iendeleze hivyo hivyo kule Tanga. Na kwa mechi za Dar es Salaam kawaida wanakuwa na kasi, na kama watafanikiwa kushinda zote mbili, maana yake watakwenda Lindi kama vile wanakwenda kucheza fainali, na huenda wakatangazwa kuwa mabingwa pale Ruangwa mkoani Lindi katika mechi dhidi ya Namungo FC ambayo itaweza kuchezwa katika uwanja wa Majaliwa pale mkoani Lindi. Na Simba wakishinda mchezo huo dhidi ya Namungo, endapo watakuwa wametanguliza mechi hizi ambazo nimekutajia, basi bila shaka watatawazwa kuwa mabingwa wakiwa pale mkoani Lindi. Wakishinda hizo tano watakuwa wamejihakikishia ubingwa, lakini watakuwa na mechi nyingine tano ambazo ni dhidi ya Ndanda FC kule Nangwanda sijaona, alafu pia watacheza na Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kisha watakuwa na safari ya kwenda Nyanda za Juu Kusini, ambapo hapo watakutana na Tanzania Prisons katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, sambamba na Mbeya City katika uwanja huo huo wa kumbukumbu ya Sokoine. Lakini kisha mechi ya mwisho watamaliza dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hapo watakuwa wamebakisha ama wana ile kazi ya kulipa kisasi ambacho Mwadui FC waliwafumua kwenye uwanja wao kule mkoani Shinyanga kwa bao 1-0. Kwa hiyo ukitizama sasa kwa ujumla mechi za Simba zilizobaki na jinsi ambavyo ratiba TFF wameiadjust, imeadjustiwa ratiba hii kutoka juu mpaka chini. Mechi ya kwanza ni dhidi ya Polisi Tanzania ambayo itachezwa katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Alafu mechi ya pili ni dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Ndima pale Mkwakwani Stadium. Alafu mechi ya tatu ni dhidi ya Alliance kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mechi ya nne ni dhidi ya Mbao FC kunako uwanja wa Uhuru ama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kisha mechi dhidi ya Namungo FC kunako uwanja wa kumbukumbu ya Majaliwa pale mkoani Lindi. Kisha mechi ya dhidi ya Ndanda FC kunako uwanja wa Nangwanda sijaona. Mechi inayofuata ni ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting kunako uwanja wa Taifa ama uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kisha Tanzania Prisons watawaalika Simba katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, na hali kadhalika Mbeya City wataweza kuialika Simba katika uwanja huo huo wa kumbukumbu ya Sokoine pale mkoani Mbeya. Mechi ya mwisho ya kufunga duru hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2019-2020, basi Simba Sports Club wataweza kuwakaribisha Mwadui FC katika uwanja wa Uhuru ama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hapo Simba atakuwa anakabidhiwa mwali bila shaka siku hiyo katika mechi ambayo itakuwa inachezwa katika uwanja wa Taifa ama uwanja wa Uhuru, na sana sana mechi hii kama ni ya kukabidhiwa mwali, basi bila shaka itachezwa katika uwanja wa Taifa pale kwa Mzee Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ndio ratiba jinsi ambavyo ilivyo na mahesabu ambayo tumeweza kuyapiga pamoja na kuona jinsi gani ambavyo Simba anaweza akatangazwa bingwa mapema zaidi katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini adjustment zinaweza kufanyika kutokana na mahesabu jinsi ambavyo tumeweza kuyapiga, na endapo Yanga ama Azam FC watakuwa na matokeo mabovu, basi Simba anaweza akatangazwa bingwa zaidi, isiwe ni mechi tano zikapungua mechi nne hata mechi tatu, kutokana na consistency ya hawa ambao wanamfukuzia Simba katika kutoa taji la ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ukitizama ile idadi ya mechi tano, endapo Yanga atapoteza michezo miwili mfululizo na Azam FC akapoteza michezo miwili mfululizo, basi Simba Sports Club akishinda michezo mitatu atakuwa na uhakika wa kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia idadi hiyo ya mechi inaweza ikaongezeka ama muda wa kutoa ubingwa ukachelewa kutokana na consistency ya Simba jinsi ambavyo itakuwa. Endapo Simba atapoteza mchezo mmoja kati ya hii michezo mitano ya awali, basi ina maana ile story ya kutangazwa kuwa bingwa itachelewa mpaka mechi nyingine ambazo zitafuata kule mbele. Kwa hiyo haitakuwa mechi tano tena, zitakuwa ni mechi sita ambazo zinakuja. Lakini akipoteza michezo miwili itakuwa ni mechi saba zinazokuja. Lakini akitoa pia sare inaweza kapunguza mechi moja na zikabakia ikaongezeka ikawa ni mechi sita, kama jinsi ambavyo mahesabu jinsi ambavyo yameweza kukaa. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, mahesabu makali ambayo tumeweza kuyafanya, jinsi gani ambavyo Simba anaweza kutawazwa kuwa bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimu huu ambao unaonekana kuwa na changamoto kutokana na janga ile la virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini TFF, bodi ya ligi pamoja na serikali tayari wameshaketi na kutengeneza mipango ambayo wanahisi itakuwa ni sahihi kwa ajili ya kurejesha michuano hii ya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Kwa hiyo nipe mawazo yako kuhusiana na msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unahisi kuna namna yoyote ambayo klabu mojawapo kati ya Azam FC ama Dar es Salaam Young Africans wanaweza Kumsimamisha Simba ama kumchelewesha Simba katika zile mbio za kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.